Nitaiombea. Ni nini nitaweka hapo? Roho peke yake. Sikuji kunyonga mchawi wako, lakini akikanyaga hiyo mchanga amekigusa kwa shamba lake na yeye ni mchawi, anakufa tu. Kwa nini akufe? Ni roho. Sinikupe hii roho uende nayo mwanangu ufanikiwe. Sinikupe uende nayo. Uliye tayari beba. Wache kuteseka baba. Ulibebwa lini mwisho?
Sijui.
Eh? Hujawahi kunywa pombe?
Nilikunywa kama bibi ameenda,
Kama bibi ameenda.
ndio tumeachana.
Unaitwa nani?
Martin Juma.
Martin. Umetoka wapi?
Nimetoka Itete.
Eh?
Itete.
Iko wapi?
Ijinja, lakini kwetu na hapa nilihamia tu huko.
Alipoenda ukakunywa.
Nikajaribu kunywa stress.
Hai. Nani alikwambia pombe inaondoa stress? Pombe iondoi stress, pombe inaongezea stress kwa sababu utakuwa masikini, utalia pesa, usipokuwa na pesa utashika kuku ya mtu, utaenda kunywa pombe. Itakusababishia uwe mwizi. Halafu sasa bibi ukakunywa pombe, bibi akarudi.
Sasa pana, unajua sasa nilianza kukaa na marafiki, kaanza kuni advise vitu yenye itakana. Sasa nikaamua kuachana tu nao tena.
Hao marafiki uliokuwa nao ndio wakaanza kukuadvise unywe pombe ndio stress ishe.
Stress iishe, lakini
Si ungewauliza tangu mwanze kunywa pombe nyinyi stress imeisha, mmefanya kitu cha maana nini? Kwa sababu stress imeshaisha.
sasa niliamua tu kuachana, nikasema acha nirudi kwa Mungu tu, ndio mwenye atanisaidia maneno yangu.
Aya, bibi amerudi,
Bado hajarudi.
hajarudi, unamwongelesha
Hata simu hatuongei, sijui maisha wapi.
kwa nini? Unataka kupigia ama wewe umpige?
Alienda na namba yangu. Sasa sijui simu yake ndio yenye ilipotea, hata sijui, lakini mimi niko na simu.
O, haukuwa na namba yake, so akapepa pamoja na simu yako.
Aliandika tu akaenda nayo mahali kwa karatasi au kwa na simu.
O, akaandika namba yako, so akienda mlielewana aende, sababu ameandika namba kwa karatasi, si kuelewana hiyo.
Sasa hapo pastor, tulikuwa tumeelewana, lakini sasa alifika huko akakataa. Unajua kweli huweka mtu
Hiyo kweli ndio ninataka, ndio tusikosane, sababu ukiendelea kunidanganya tutakosana.
Tulikuwa tumeelewana pastor. Sasa alifika huko akageuka.
Alikuwa ameenda wapi?
Nairobi.
Wewe ukabaki wapi?
Kabaki penye nilimuoa na watoto.
Ijiji. Umesema Ijiji.
Tete.
Itete. Aya. Ukaacha bibi akaenda Nairobi.
Nilimwacha akaenda.
Nani alikwambia unaweza kupanda miwa karibu na shule?
Sikujua.
Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani usipande miwa karibu na shule. Hautajua ni mwanafunzi gani ameikula hiyo miwa. Huwezi jua. Amen. Sasa Nairobi unajua kumechakaa. Huko ndio kuna uasherati. Huko ndio mambo mabaya. Huko ndio nilikuwa nimeolewa na mama wa miaka 56. Nikiwa na miaka 19. Na alafu naruhusu bibi yake anaenda huko.
Pastor nilijaribu, nilimkataza hiyo maneno ya kazi, akanikazia, akaniambia nitapata kama ameenda.
Au kuwa na kazi.
Nilikuwa kazi, nilikuwa na pikipiki tu, nilikuwa nafanya kazi ya boda.
Sasa nikuulize, kazi linafanya muoane ama nini?
Sasa sijui shida yake ilikuwa nini.
Wewe kama kichwa ya nyumba, huyo ni mkia, ni shingo. Ni nani amebeba kichwa?
Ni mimi.
Zuri umebeba kichwa.
Sasa swali langu ni nauliza, hii kichwa iko na akili? Ikiwa huyu ni kichwa, uko na akili, uko na macho, uko na mapua, uko na mdomo, uko na masikio.
Unayo.
Unafaa uwe unajua ya kwamba hata kama hujui, unafaa uwe unasikia ya kwamba Nairobi ni kubaya, kuko hivi na hivi na hivi na hivi, ungekuwa unajua.
Nilikuwa najua.
Ninaomba usikaliwe chapati tena. Kama unaona mwanaume karibu na wewe, mwambie usikaliwe chapati, chunga usikaliwe chapati. Hata kama ni mume wako, mwambie chunga usikaliwe chapati. Ongeleza we. Sasa baba, ona sasa vile mambo imekuwa. Umekaliwa chapati. Unafikiria kukaliwa chapati ni kitu kingine? Kukaliwa chapati si eti lazima mtu aende Ukambani kule kituo achukue madawa. Si eti lazima aende kule na bacha achukue madawa ndio akukalie chapati. Anaweza kukalia chapati bila kwenda kwa mganga. Kama wewe umekaliwa bila kwenda kwa mganga.
Sasa pastor, naomba.
Hao wanawake ni wazuri tena ni wabaya. Jana niliwaambia mpaka wakakasirika. Tena leo nawaambia tena wakasirike. Leo ni kwa upande wa wanaume. Nimekuwa kwa upande wa dada sana. Leo nakaa kwa upande wa wanaume kuanzia jana. Nawaambia ukweli tena leo mkasirike. Hao wanawake ni wazuri tena ni wabaya. Angalia kuanzia kitabu cha Mwanzo. Ndio walianza kula tunda. Alafu wanamletea mwanaume wanamwambia ndio hii, ni tamu, ni tamu. Alafu mwanaume akiangalia akisikia ni tamu anasema yes, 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 yes. Angalia Ayubu, mpaka anaambiwa na mke wake nini? Mtukane Mungu ukufe haraka wewe, umeteseka. Yaani huyu mwanamke anampangia mume wake matanga. Ayubu anamuuliza swali, wewe ni yule mwanamke niliyemuoa ama ni mwanamke mwingine anakaa kama wanawake wapumbavu? Hivyo ndio imesema kwa Biblia.